Katika harakati zake za kuendelea kuitambulisha EP yake ambayo ameitoa siku za hivi karibuni, msanii ambaye ametoka kwenye lebo ya WCB Wasafi anayefahamika kama Lavalava anaendelea na hatua kufanya interview tofauti tofauti kwa ajili ya kuendelea kuipromote EP yake hiyo mpya, na hii ni EP yake mara baada ya kutoka kwenye record label ya Diamond Platnumz. Sasa Lavalava akiwa kwenye media tour hiyo amepita kwenye XXL ya Clouds FM na amepiga stories nyingi sana kipande kile pale, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa na kulitolea ufafanuzi kwa 100% ni kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz pamoja na msanii wake Mbosso. Lavalava aliulizwa kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, Diamond, Mbosso na Baba Levo kuwa kama wana maneno maneno hivi kujibizana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Baba Levo kusema kwamba Power ya Mbosso Diamond Platnumz amehusika kwa kiasi kikubwa kwenye kuiandika, huku Mbosso akiwa anakata. Sasa Lavalava ametolea ufafanuzi issue hiyo hapo na amesema kwamba kwa upande wake yeye anaona kama ni sinema fulani vilikuwa likiendelea na hakuna hicho ambacho kinaitwa kuwa ni ugomvi. Sio maneno yangu, ni maneno ya Lavalava akifanya interview kwenye XXL ya Clouds FM, na hii hapa ndio ilikuwa kauli yake.
Unajua mimi nimekaa kwenye industry miaka mingi.
Eh.
Kwa hiyo kuna mambo yakifanyika kama ni ya kibiashara, najua ya kibiashara. Hii likija linakuja kama hili aliko sawa. Alafu sasa mimi sio wa kwanza kuona hiyo picha. Mimi nimeanza kuambiwa na watu wa pembeni like, bwana, jambo unalionaje? Mimi nakuwa naambia kina Jux, mbona kama kuna vitu vinakuja sivyo? Ndivyo. Tumeliangalia, kuna mahali ikafika tukaona so kweli.
Picha hili.
So kweli. Kwa hiyo nikawashtua kama ndugu zangu, mimi wasinielewe vibaya eh? Kabla jamani, kuna jambo langu linaendelea, kama tunasapotiana tusapotiane.
Msigombane.
Yes.
Kwa unahisi lile ni picha.
Mimi sielewi.
Kwa experience yako unahisi bifu ya Diamond na
Yeah.
Kibinadamu inakaa vibaya.
Eh.
Experience sina, lakini kibinadamu inakaa vibaya.
Alafu unajua Lavalava yeye kwa sababu anatoka ndani, alikuwa karibu na kocha, kwa hiyo anajua mipango mipango.
Mimi nipo ndani. Unajua nikwambie kitu Kenneth. Ingekuwa kuna watu wengine wakina Asman nani wanagombana huko. Sasa mimi wananihusu nini?
Isingekuwa issue.
Singejua.
Wae ndugu zangu mimi.
Familia kabisa.
Kaka yangu, familia. Ndio maana hata swala lingine lilivyopita tulilipisha vizuri. Ugomvi ukatokea baadaye malumbano. Lakini katikati ya jambo langu, unajua mimi nitakwambia kitu kimoja kwanza kwenye hili ilibidi nipongeze.